Huku sisi Geah kama kumeingia kiupepo kama cha ugonjwa. Utakuta mume anatembea vizuri tu, ghafla miguu anaibanda kama vile miguu imegandana. Ukimuuliza mume tatizo nini, mume anakufanya kama siri. Mume anakwenda anakonda tu na maneno, mume anakuta anaongea pekee kama anagombana na mtu. Ukimuuliza tatizo nini, maana unajua kuna maradhi mengine Geah kuyatamka mbele za watu. Na sisi huku kwetu hata ukiumwa labda UTI au labda una matatizo labda sehemu za siri, daktari akwambia labda panda kitandani, unaambia mimi sipandi.
Uwezi.
Mama panda, mimi sipandi asilani kuvua nguo zangu nichungulie. Daktari anakushangaa, umekuja na matatizo yako mwenyewe umehadisia. Tatizo hili linatakiwa lionekane. Unamwambia daktari, kama hujanielewa kwa maelezo, kunifunua mie kunidhalilisha siwezi. Sifanyi kazi hiyo. Kama hujaelewa tatizo hili mimi basi ulielewi tena. Kwa hiyo ndio maana huduma zetu za huku tunakufa na maradhi yetu. Kwa hiyo dadangu tunapata matatizo. Mimi unaokuta mtu umetoka jipu sehemu za siri, unamwambia daktari mimi nina jipu. Wapi? Hapa. Mbona mguu hauna jipu? Huku. Mijipu ipo aina nyingi. Usikuta jipu hilo lipo kwenye mshipa. Mshipa upi? Labda wa sehemu za siri. Kwa hiyo panda pale, vua miguu, ukiangalia ndani una pensi, unaenda siketi na joto hili, shida kwenda kumtia vundo ule dokta wa watu. Ndio hapo kunapotokea mtihani kigomo.
Nakataa.
Yaani Geah unaambia mimi hapana baba. Mama panda. Tena anavaa gloves. Sina kagula mama. Mimi mwenzako kusema ukweli, sivui nguo yangu ya aina yoyote.
Dokta Lagu.
Dokta sasa mama nakusaidia. Sio nipe aspirini. Aspirini ndo dawa yake. Yaani Geah alitoka kama ugomvi kati ya dokta na mgonjwa. Yaani mtu kulazi aache kadi lake arudi nyumbani. Watu wazima afa nakuta kivulana tu kidogo dogo labda kidogo kidogo akamwambia panda, ukiangalia ile miguu uliovaa toka asubuhi ndugu yangu kalivue vundo lako pale, kwa kweli mimi mwenyewe sikubali na unagoma. Umeelewa? Mimi mwenyewe nishampeka mzee wangu. Mzee wangu akikaa chini kave ana kijipo. Ananyanyuka yule mume wangu. Nikamwambia tatizo nini? Za inaumwa, basi twende. Fika kamkuta nurse daktari kike. Tukaingia. Kwanza alipomwona tukasema turudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini mimi tatizo langu na ule mama mimi siwezi. Nikamwambia ngoja atatupa dawa. Tumekaa tunamsikiliza.
Kwa lazima akuone.
Mimi bwana naumwa, naumwa nini? Kuna kitu kinaniuma. Sasa anaweza katoka mke wako nje. Haya kaya baba, kisheria toka toke nje. Mimi niko nikabana kwenye kilango na wasikiliza. Sababu unajua mume wangu hawezi kukubali. Kama mimi neno hajanionyesha atamuonesha yule hapa mfahamu. Na mimi naishi naye tu tunafanya kuviziana.
Wewe hapo hajakuonyesha. Hajakuonyesha.
Atamuonesha yule baba ambaye hajuliki amejikutana pale hospitalini. Akamwambia avua, akamwambia mimi kwa kweli siwezi kuvua. Anamwambia nisete huo mkono wako tupapase kwenye jinsi. Akamwambia sifanyi kazi hiyo. Kama utaki kubadilisha hizo nguo mimi sikusaidii. Sikufichi, limetokea ugomvi kama nimefungua mlango. Yule mume mpaka jasho linamtoka. Wewe kama uniandikia mimi naondoka nyumbani. Naondoka nyumbani. Kwa hiyo yani mitihani hiyo inatukuta Geah tunakufa na maradhi yetu kwa uoga. Kuna bibi naye mtu mzima hapa alipatwa kama fungus. Nesi ka baba yule kamwambia naomba upande. Baba mimi anaambia we mimi nivue nguo. Sio kweli. Mama mtu mzima kabisa anamzaa yule dokta mara 60.
Kwa kweli au mjukuu wake labda.
Mjukuu wake. Mimi namwambia basi bibi, maana ni bibi yetu katoka kijijini. Baba unanifanyaje? Lazima nikupime na gloves. Baba hapana. Yaani hapana, bibi anashuka anachukua ndala zake. Tuondoke nyumbani. Nikasema leo kazi. Kwa hiyo sisi zahanati inakutana mitihani mingi. Sisi tunakaguliwaga labda ndo likukuta ile hali we safari hali hujui na anaingia wala anaitoka.
Uko hoi hoi.
Kwa sababu sisi tushashuhudia huku kuna mpangaji alikuwa na tatizo lake yani kubwa. Kalificha mpaka limekuwa kama common. Sisi tunampeka hospitalini.
Tatizo.
Daktari anamwambia, "Ha, wewe mama sio ulikujaga na tatizo lako tukakwambia tukukagua ukakataa. Cheki sasa tatizo limezidi kuwa kubwa sehemu za uzazi." Mama yule anafunua kikafumba macho. Yaani kama mtu anasema, "Mwenyezi Mungu mimi ndo nishadhalilika lakini sina nguvu." Mtu mpaka mimi mwenyewe kwa kweli nilimwambia daktari mimi naumwa, akaniambia dada, siku zote ukitaka kusaidika unatakiwa uwe mvumilivu. Kweli mtu unavua nguo lakini unajisuta na mwili wako unasema Mwenyezi Mungu jamani, kivulana kidogo anakuzalia na mwili wako kwanza mwingine unajua kwa mwingine anabaya kuangalia kwa heshima, mwingine anakuangalia kwa kudharau. Yaani mpaka sasa mimi baba mwili wangu ushazalika, nitatokea tena hospitali, mimi ndo mwanzo na mwisho sikajagi tena. Kwa hiyo ndio hicho changamoto tunatukuta huku kwetu. Matatizo tu labda upate jipu usoni, lakini mijipu kuanzia kwenye makwapa na sehemu zinazovalishwa na nguo marufuku dokta kuona. Tuko lazima hata uchukue mkono wa dokta au papase na nguo. Naona linundu ndo lenyewe linundu hili. Hili ndo jipu linalosumbua. Sasa mama nishaligusa hilo jipu. Hebu tuliona limeotea sehemu gani? Karibu na kalio kwa pembeni. Kwani mimi yako nichungulie unitibu?
Kwa hiyo mwisho wa siku pale gomvi, dokta mwisho wa siku ana, yani tunapewa masomo mengi.
Hamtaki kuelewa.
Hatutaki kuelewa, tukachukue majani tuweke kwenye makalio pone ile dota lipona kisoka kae vibaya. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayokutana nayo huku. Manesi wanateseka, madokta wanateseka. Kwa kweli. Kwa hiyo jamani tuelimike, mimi naona.
Kwa wanaenda kuzaa pia hawataki?
Unabana kiguu namna hii, kwanza una pensi lako. Vua dera, mama kavaa pensi. Unafumba macho. Umevaa pensi?
Mtu anaenda kujifungua kama penzi?
Pensi la mume wako kama la simba lile la mpira mpira unaovutika unakuja kulibana kwa hapa chini. Kwa hiyo kiamba haya funua kaguliwe, unafunua kama hivi kidera. Mama kavaa pensi jamani. Sasa pensi na miezi 9 wapi na hapo nabaki unafumba macho. Fumbua macho unaona mimi usoni naongea na wewe hapo. Watu tunaogopa gia, lakini vingine tunavuta tutishe. Huko tunapenda kusunda nguo nyingi, kwa sababu nisha kumsikia daktari na nini mtu tuko kwenye foreni, daktari akasema, "Hey, hiyo miharufu vipi miguu tunavua wewe?
Mnavaa nguo nyingi.
Ah, ndio maana unapata maradhi ya fangasi. Wewe mwanamke mmoja una viguu kama vitatu kwa sababu tunasunda."
Sasa kwa nini mnasunda?
Yaani huku gea wanawake huku tukivua nguo kuanzia hapa kiunoni mpaka kwenye miguuni weupe, kuanzia kushingoni kwenye sura weusi, hata tuna miili miwili.
Kwa sababu
Nguo joto tunasunda. Yaani utakuta mtu gea anavaa viguo vinakuwa vizito. Na ndio mali akikutana na ugonjwa ghafla, daktari akamwambia vua nguo muangalie hataki. Anajua akitoa cha kwanza kwa kivundo chake shida, bora akomae na ugonjwa wake. Na ndio maana huko watu wanakimbia madispensari. Yaani wako radhi waende wakapate dawa bila ushauri wa daktari kwa kuogopa maradhi yao na yaficha. Sisi huku mtu alipata gonjwa hilo gea, tunamuuliza hilo gonjwa gani? Alimetoka kama nundu kwenye makalio. Sema ana tochi. Sisi tukamwambia hebu tulione, hata kutuonesha sisi hapa. Anatushikisha mikono kisha kama lungu gumu.
anakuambia ushike.
Nilishike jamani sana gumgumu.
Lakini kuvua hataki.
Hataki. Tukamwambia utakufa linakuua hilo nundu. Hataki. Nakwambia mimi mbona niko radhi nife. Sisi tukaona ujinga tukaenda kumsemea kwa mjumbe. Mjumbe kamtafutia watu kambeba seki nguvu mpaka hospitalini. Kufunuliwa daktari kakimbia kafunga mlango kama chai ndani. Akasema, "Hey! Mimi naanza udaktari wangu sije kuna tukio zito kama hilo kukuta wewe mwenye mazana kimya." Anauliza limeanzaje? Ilianza kama kidole. Nikaa linakuwa mpaka limekuwa kama mtoto bado unajificha nyumbani.
We.
Wakina mama muelimiki.
Mwanamke alikuwa
Ndiye mwanamke. Yaani kwa kiaka hivi. Wase akachukua kifilimbi cha kupuliza pa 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 pa. Lakini haogopi gea anakozea kunyondoka mwili tu, kumbe anawaza kusema mwenyewe. Yaani ile nani ile neno kwa lakini kwa nadhani namuoneshaje daktari?
alitibiwa akapona.
Alipelekwa hadi Muhimbili gea. Daktari akasema kwa ujasiri wako wa maradhi na kupa transfer uende Amana Muhimbili. Yaani hivyo utakuta gea huko wanaume zetu, yaani utakuta mwanaume anakaa akinyanyuka kaloa maji, kumbe anamjibu kaulia mpaka umempasukia, anaogopa kwenda hospitali.
We. Du.
Kwa hiyo ukiona vile neno limekuona kama neno lishakuwa zito sana, bora tu tuende kwa serikali za mtaa.
Mnaenda kusema.
Unaenda kumshtakia, jamani yule baba anaumwa, lakini mwenzangu hata kwenda hospitali. Kwa hiyo linakuja gari la serikali mtaa na wajumbe wanamchukua ile mpaka hospitali. Dokta akifunua hivi anasema mtume, funikeni funikeni aingie ndani. Na hapo anafunuliwa, anatetemeka mwili, aibu.
We.
Mimi nadhalilika. Unadhalilika wakati utakufa. Kwa hiyo tu yani gia mtu matatizo yanakuwa makubwa.
Eti jamani, mtu kaumwa anadhalilika vipi? Kwa watu wanaogopa kudhalilika.
Tunaogopa yani kufunua zile nguo, kuna madokta wengine bora kukutana na dokta mzee. Akikutana na vijana tunaogopa. Kwa sababu kwa asilimia nyingi hata kumfunguza ndani hatuvai na mama pensi.